Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo hali yako ninaamini kwamba sio mbaya. Ninaamini kwamba umeamka katika uso wa dunia ukiwa unashuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu, ukiwa unashuhudia hata na baraka zake. Pia ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka yuko hapa akiwa amejiandaa kabisa, Roho Mtakatifu akiwa anaendelea na kumtumia ni kwa sababu yetu wafuasi wa hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na ameweza na kuandaliwa hivyo na Mwenyezi Mungu ili akaweze kuwa ni wa baraka kwetu na pia wewe ukaweze kuwa ni wa baraka kwetu. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu nimeweza na kumkaribisha ili akaweze kufanya hiyo kazi ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma hapa ni kwa sababu yake. Hivyo basi nawe si ukaribie tu tukaweze na kupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Karibu.
Asubuhi ya leo, mtazamaji, naomba kukusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni tumaini langu ya kwamba umzima wa afya na Bwana amekutendea siku wote, na leo tuna kila jambo la kukushukuru na kumshukuru kwa ajili ya maisha ya siku ya leo. Hebu tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakuinua, tunasifu jina lako, jina ambalo ni jina pekee. Mungu Baba, unatupenda, na kwa sababu ya upendo huo tunaendelea na kukutumikia na kusifu jina lako. Mungu Baba, uliotutendea, Mungu Baba hayana kifani. Pokea sifa na shukurani, na tunapoendelea na kila shughuli, kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu, nimeomba, amina. Mtazamaji, asubuhi nyingine ya kubarikiwa, na ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu ambalo tutalitoa kwenye kitabu cha Samueli wa pili mlango ule wa 12. Samueli wa pili mlango wa 12, na kwa sababu ni kifungu kirefu na masaa huwa hatunayo, ningependa tusome mistari michache kama ile siku ingine, na alafu hapo pengine wewe utakuwa msomi na utajiendeleza. Tuombe, tusome. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili masikini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule masikini hakuwa na kitu ila mwana-kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Kisha msafiri mmoja akamfikia yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikia. Bali alimnyang'anya yule masikini mwanakondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikia. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili, hakika yeye astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, Nilikutia mafuta uwe mfalme juu ya Waisraeli, nikakuokoa kutoka kwa mkono wa Sauli. Nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako. Nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo hayangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo mengine makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza kuhusu kusahau asili yetu, forgetting our origins. Hakika wakati huu ambapo ni wakati wa kumtumikia Mungu kulingana na zile hali ambazo tuko nazo, kuna jambo ambalo limekuwa ni kikwazo kwa watu wengi, na jambo hili ni kutokukumbuka walipoanzia. Wengi wamefikia kiwango ikawa ni kiwango kikubwa, wakasahau juzi na jana walikuwa watu ambao si wa kuheshimika, lakini Mungu akatenda mazuri maishani mwetu. Kwa hivyo kutokukumbuka mahali ulianzia, wakati huu unaweza kujiinua na kukosa kumtumikia Mungu. Katika mahali tumesoma, huyu ni Daudi. Daudi aliyekuwa amekuwa sana. Mungu alipokuwa amemuinua, akapata mali nyingi, akawa na wake na akawa na kila kitu katika ufalme wake. Lakini tu masikini mwenye kondoo moja, wakati alipata rafiki yake mgeni, akatamani tu ile kondoo ile ya mtu ambaye ameifanyia kazi, ile mtu ambaye alikuwa anaipenda, ati akasahau ile mali yako nayo, akaenda kumnyang'anya, akatenda vibaya. Je, mtazamaji, tunaweza tu kufurahia tukisoma habari hii, lakini wengi wetu, angalia, tazama nyuma, utaona Mungu hakika ametutendea makuu. Kuna wakati ulikuwa unatembea bila kiatu. Kuna wakati ulilala njaa. Kuna wakati mahali unalala haungestahili kulala mahali kama hapo. Lakini huyu Mungu amekutoa huko chini akakuweka kiwango cha juu. Na leo hata huwezi kujali kwenda kumwabudu huyu Mungu. Huwezi kutoa vitu vyako na kusema haleluya, hakika mpaka hapo ni Mungu. Wengi hawawezi wakakumbuka. Kuna wakati familia yenu ilikuwa ambayo ni ya chini, ilikuwa inatajwa katika kijiji ni familia ya masikini. Wengine wakawadharau, hata wengine wakawawekelea mambo. Kama kuna kitu kimepotea katika nyumba ama kijiji, ingetajwa ni mmoja wenu. Lakini Mungu ni mwema, akatutoa mbali. Ningependa tukafikirie, ningependa mtazamaji ukaangalie siku moja ulipokuwa mchanga, unajua umetoka wapi? Hebu fikiria hizo nguo ambazo unavaa, ungezinunua? Kile chakula ambacho unakula ungekipata? Ulipokuwa unaenda shule, wengine walienda na viraka katika manguo yao, wengine hata hawakupata mafuta ya kujipaka, walitembea tu hivi. Wengine hawakubeba chakula kwa sababu hakuna. Na huyu Mungu akatembea nawe. Sasa umekuwa mtu mkubwa, umekuwa supervisor, umekuwa senior, umekuwa katika kiwango kikubwa. Je, katika hicho kiwango unamtumikia Mungu? Unakumbusha Mungu kwa matendo yako, ukimwambia, he Mungu, kama ni mimi nitakutumikia daima dawamu. Na hata huwezi kupoteza wakati. Ukisikia ni neno la Mungu, unaenda tu. Ukisikia kuna mchango kwa ajili ya kazi ya Mungu, unasema, e Bwana, mahali umenitoa tu ni wewe. Tazama, hata wengine hawawezi kutoa fungu la kumi kwa sababu wanaona wakitoa ni kama wanapoteza. Na kuna siku hata shilingi moja ulikuwa hauwezi kupata. Ulifukuzwa shuleni kwa ajili tu ya karo ya shilingi 20. Lakini saa hii wewe ni mtu mkubwa. Hata kwa kiwango kingine umeanza kuwadharau wale wandogo. Huwezi kujumuika pamoja nao. Huwezi kuwaelekeza wengine, uwaambie, uwatie moyo, uwaambie hata mimi siku moja nilikuwa katika kiwango hicho. Mtazamaji, kutokufikiria mahali Mungu ametutoa, tunaweza kukosa kumtumikia Mungu kwa njia ambayo inastahili, kwa sababu tunaona ni kama tulizaliwa tukiwa vile tulivyo. Hebu fikiria, fikiria sana, wewe umetoka wapi? Kuna wakati pengine ulikuwa mgonjwa sana na ulikuwa na hapa, Mungu ukinipatia uponyaji nitafanya hiki. Saa hii wewe ni mzima wa afya, umefanya nini? Ulisema wakati nitapata kazi, wakati nitaajiriwa, Mungu nitakutumikia. Uka hapa, angalia sasa. Kwa nini utoi fungu la kumi? Kwa nini utoi sadaka kwa Mungu ambayo inastahili? Kwa nini unamaliza hata mwezi kuenda kanisani kumtumikia Mungu? Hayo ni mambo ambayo unafaa kujiuliza na huwezi kuyajua bila kutazama mahali ulipotoka. Daudi alitoka wapi na anakumbushwa na Mungu kwa ajili ya kutenda mabaya kama haya? Kutoka katika zizi la kondoo, mfanyikazi, mtu wa kuenda kuchunga, mchungaji wa kondoo, wengine wakubwa wake, ndugu zake. Mungu alipochagua akawakataa, lakini hata akiwa mtoto mdogo akatokea. Wakati wa hatari, alipokuwa roho yake inatafutwa na Sauli, Mungu akawa mlinzi wake. Sasa hayo yote amesahau. Ni kwa sababu ako juu, ni mfalme, anaona tu kila kitu ni swari, ni kama alijipata tu akiwa pale. Na Mungu akamkumbusha, mimi nimekutoa wapi? Na kama ungehitaji mambo mengine makubwa kushinda yale ambayo nimekubariki nayo, si ningekupatia. Mtazamaji, najua unajipanga kwenda katika shughuli za leo. Nataka ufikirie kabla hujaondoka, angalia wewe umetoka wapi. Kuna siku fulani unaikumbuka, ulikuwa wewe ni mtu ambaye asiyetajwa, asiyeheshimika. Unakumbuka hayo? Na kama unakumbuka ya leo, nayo ni ya aina gani? Huyo Mungu aliyekutoa katika shida hizo unamkumbuka? Ama umeanza kumpuuza? Ama sasa unafurahia ni kama ulizaliwa ukiwa katika hali hiyo? Kuna wakati ulikuwa na shida sana, ukamuita Mungu. Huu ndio wakati wa kukumbuka, na pasipo kukumbuka mahali Mungu ametutoa, hatuwezi kuwa na nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu. Angalia tu, angalia tu, haukuwa na gari, hata baisikeli, hata wengine hawakujua vile inaendeshwa, ni kwa sababu hawangeipata. Lakini saa hii hata uko na gari. Je, hiyo gari yako Jumapili inasimama wapi? Inasimama nje ya kanisa, mkiwa ndani mnamwabudu Mungu. Magari yenu huwa yanasimama nje pia nayo yakibarikiwa. Hebu tazama. Ama inasimama kwa rafiki yako, ama unaenda tu kujifurahisha. Je, Mungu akikuuliza alikutoa wapi, alikutendea hayo ili ukatekeleze hayo, angekubali? Ungekubali? Angefurahia? Wakati huu ni wakati wa kufikiria mahali Mungu alitutoa. Kusahau asili yetu ama forgetting our origins ni hatari sana ndani ya maisha ya Wakristo, kwa sababu tunaweza kuwa kizuizi kikubwa cha kutokutambua mahali Mungu amekutoa. Kwa sababu ukitambua, bila shaka huwezi kosa kumtumikia huyo Mungu. Wengine hawamtumikii Mungu kwa sababu hawafikirii, hawaangalii nyuma waone wametoka wapi. Kwa hivyo hicho ni kikwazo kikubwa kwa Wakristo wengi. Fikiria, na ni mapendekezo yangu kila mmoja wetu akajioji, akaangalia ametoka wapi, akaangalie nyuma ubali Mungu ambaye amemtoa, na atakapoona Mungu ametenda jambo apate nguvu mpya za kumtumikia Mungu. Bwana azidi na kutufundisha, Roho wa Mungu azidi na kutukumbusha mahali Mungu ametutoa, na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya siku ya leo. Wengi tunaamka kutembea kazini na wengine katika shughuli ambazo umetubarikia, tukikumbuka ya kwamba kuna siku na nyakati ambazo hatungeweza kupata kazi. Tulikuwa watu wenye shida, tulikuwa watu ni kama umasikini, watu ambao hawangetajwa mahali, lakini hapo tumefika ni nguvu zako. Shukrani kwako Mungu, na sifa ziwe ni zako. Na wakati huu ambapo neno lako limetukumbusha kufikiria mahali umetutoa, wacha Roho Mtakatifu aendelee na kutufunulia ili tukazidi na kutia nguvu kukutumikia. Tusaidie, na mahali popote ambapo tutakuwa siku ya leo, tunaomba baraka zako. Na ni katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina.
Kusahau asili yetu na kusahau mahali ambapo tumeweza na kutoka, mahali ambapo Mwenyezi Mungu ameweza na kututoa. Kufika mahali ambapo umeweza na kufika, kumbuka kwamba kuna mahali umeweza na kutoka, na mwenye kukutoa pale ni Mwenyezi Mungu. Akakutoa yani kiwango kwenda kingine, akaweza na kukubariki. Tusisahau mahali ambapo tumeweza na kutoka. Tusisahau yule ambaye aliweza na kututoa pale na kutuweka mahali pengine, na pia hata na kutubariki. Tusije tukamsahau, tumpe nafasi ya kwanza. Ninaamini kwamba ile fundisho limeweza na kukubariki na utaweza na kuendelea na kulitafakari ili likaweze kuwa ni la msaada kwako. Pia ninakutakia wakati mwema, uwe na siku njema, siku ya baraka. Kwa kazi zote ambazo utakuwa unazifanya kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu akakuonee mema yake. Na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.